Kupitia mtandao wa YouTube TV47 Live, mtandao wa Twitter ni @TV47KE, @PaulKirobi. Mfasiri kwa lugha ya ishara anafahamika kama Kelvin Makore. Tuandamane hadi tamati. Rais William Ruto Jumatano alifanya kikao na baadhi ya viongozi wa kanisa katika ikulu ya Nairobi. Kikao hiki kikijiri chini ya ongezeko la ukosoaji mkubwa wa serikali yake kutoka kwa kanisa hivi karibuni. Kanisa limejitokeza kukosoa uongozi wa Rais William Ruto kwa kile walichokitaja kama kushindwa kutekeleza ahadi zilizotolewa wakati wa kampeni, ukosoaji ambao wafuasi wa Ruto wameuona kudhalilisha utawala wake.
Utawala wa serikali ukikashifiwa kuwa na mazoea ya uongo, mchango wake wa mamilioni kurudishwa na kanisa. Rais William Ruto Jumatano alifanya kikao na baadhi ya viongozi wa kanisa kwa nyimbo za Injili, ambapo rais alijiunga nao kwa kuimba, huku wakosoaji wa Rais Ruto ambao ni baadhi ya makanisa wakikosa kuhudhuria hafla hii. Waliohudhuria wakiwa ni viongozi wa makanisa ya Kipentekoste na Kiinjili, rais akisisitiza umuhimu wa ushirikiano kati ya serikali na taasisi za kidini. Mkutano huu na baadhi ya viongozi wa kidini unafuatia ukosoaji unaoendelea kuongezeka, kukiwa na maoni kutoka kwa baadhi ya viongozi wa kanisa wanaosema kuwa utawala wa Ruto unaielekeza taifa kwenye mwelekeo usiofaa.
If you have never been in politics, the most difficult thing is to try and address a crowd that is angry. To try and make logic out of something when they're angry. It's a very difficult thing.
Hivi karibuni, askofu mkuu wa kanisa la Kianglikana Jackson Ole Sapit aliamuru kurudishwa kwa mchango wa shilingi milioni 5 kutoka kwa Rais Ruto kwa kanisa moja huko Bungoma, jambo lililochangia mjadala kuhusu iwapo kanisa linapaswa kupokea michango kutoka kwa wanasiasa. Hapo awali, maaskofu wa kanisa la Katoliki walikosoa utawala wa Ruto kwa kushindwa kutekeleza ahadi za kampeni. Kanisa la Katoliki pia lilirudisha shilingi milioni 5.6 zilizotolewa na Rais Ruto na gavana wa Nairobi Johnson Sakaja mnamo Novemba kwa kanisa Katoliki la Soweto.
This culture of lies, unkept promises, and misplaced priorities is unacceptable and needs to be dealt with.
Baadhi ya maaskofu wameshikilia kuwa wataendelea kuikosoa serikali wakati wowote inapokosea. Mwige William,